I'm 24, I'm turning 25.
Mhm.
Naishi na ukimwi kwa hiyo miaka yote.
Mhm.
Nimezaliwa nayo.
Mhm.
Nimekuja kujua nikiwa at the age of 13, nikifunzwa kwa class, and then hadi pale hosi tukiwa young, tulikuwa tunafunzwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapo nyuma nimekuwa ngumu, sikuwa naambia mtu I'm hivyo, unaona I'm HIV, mimi nilikuwa nanyamaza.
Eh. Uh-huh. Uh-huh. Eh. Mhm.
Juu obvious tukikaa na mtu, kwanza namsoma mind, unaona?
Mm. Mm. Eh. Mm.
Ya kwanza silifail.
Eh.
Sasa mimi ya huyu ya pili haki nilimkosea, nilimficha for one year.
Mhm. Mm.
Sikumwambia status zangu I'm HIV.
Uh-huh. Lakini aliipata ama hakupata?
Hakupata hadi hakupata.
Hakupata. Eh. Why did you decide to be very open with it? Like mbona uliona ni njia poa pia kuelimisha wengine na kuiongelea social media?
Wengine, yeah. Yeah, nilijaribu kufanya hivyo ili kujaribu kufunza sana mostly of youths wenye wanaambukizwa sana ni youths.
Mhm. Eh.
Yani kuambia nini wasichana na wanaume.
Hello and a warm welcome to Queens of Change with me, your host, The Christine. This is a show dedicated to women change, growth, and empowerment. Kama kawaida, we're shooting right here at Pride Inn Azure. Tunashoot hapa kando ya pool, and when I tell you the breeze, the amazing professionals that are here that are ensuring our production is seamless behind the scenes, we really appreciate you. So be sure to come here for a drink, a plate of food. I'm sure you're going to experience the same thing we are experiencing. The ambience is top notch. Now, today's episode is a very powerful episode. I am going to be speaking to a lady by the name Lastborn, Sharon Lastborn, that has an amazing story that she has been spreading on TikTok and all over across all her social media platforms. We are going to be talking to her, but also just to put this out there, if you wish to be featured on an episode of Queens of Change, or you know someone that would like to be featured, do comment down below and we're going to try our best to bring them just for you. So let's get to the interview. Karibu sana, Sharon.
Asante.
Would you like to introduce yourself maybe and tell them what you do?
My name is Sharon Akoth, yenye yani my real name, na hiyo ingine ya contest ni Sharon Lastborn.
Mm-hmm. Eh. Kwa nini unajiita Lastborn? Wewe ni Lastborn wa ukweli?
Yeah, mi ni last born.
Kweli?
Yeah.
Okay. Mm-hmm.
Mi ni last born. I'm 24, I'm turning 25.
Mm-hmm.
Naishi na ukimwi kwa hiyo miaka yote, ndio nashukuru Mungu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
So the reason why tumekuita hapa leo is because niliona story yako na ni kitu ilini empower sana, because sisi kama young people tunaficha status zetu ama hatujiprotect ama hatuoni vitu zingine. So maybe just to speak about your HIV journey, ulijuaje uko nayo? Ni kitu umezaliwa nayo ama uliipata at some point? Mm.
Yeah, ya kwanza nimezaliwa nayo.
Mm-hmm.
Nimekuja kujua nikiwa at the age of 13, nikifunzwa kwa class, and then hadi pale hosi tukiwa young tulikuwa tunafunzwa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaona? Sasa mimi nimekakaa, but kwa hiyo time nilikuwa nikijua itapona.
Eh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaona?
Eh.
Sasa mimi nameza dawa, nameza dawa, ai haiponi.
Mm.
Sasa mimi siku moja hapo nikauliza mwalimu wangu wa science.
Mm. Mm.
Aya, akaniuliza mbona na umeniuliza, nikajaribu kumweleza juu tulikuwa close na yeye, nikamwelezea.
Mm. Eh.
And then sasa tukakuwa marafiki na mwalimu wangu.
Eh.
Sasa ndiye akanielezea more, and then pale hosi pia madaktari walikuwa wananipenda wakanielezea.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Yeah.
Lakini sasa ulikuwa 13 ukijua hii story, uliwezaje kuimanage? Unaona ni kama vile ukiambia mtu uko na homa, si the same na ukiambia mtu uko positive. So we mwenyewe ulikuwa unaifikiria aje, except of course vile unasema ulikuwa unafikiria kitu utapona, ulikuwa unafikiria ubaya wake pia ama?
At that time sikuwa najua ni kitu, yani mimi, yani siku take big deal, unaona?
Mm. Eh, eh.
Juu nilikuwa nikiambiwa tu every day meza dawa yako, ukule poa hivi hivi na kunywa maji mingi.
Mm. Mhm.
Sana nimegrow grow kwa hiyo nini at the age of 13 haikuniuma sana.
Mm. Eh.
Sasa at the age of 15 hapo ndio imeniuma sana. Unajua hadi unapata mtu unamwambia hivyo.
Mm.
So that's yeah, imeniuma sana, but kwa saa hii sasa nilikuwa kuamua Yani kujisema, kuambia watu wa take it serious.
Mm. Mm. Eh.
Siku hizi hainiumi kama kitambo.
Okay, lakini ni challenge gani yenye umepitia either at that point yenye ulijua ama sahi kutoka hiyo utotoni hadi sahi, kuna challenge yenye umepitia because of being HIV positive?
Ya stigma, ya ni stigma kwa shule, watu walikuwa wanajua.
Eh. At that 13 sasa ndio walijua shule? Eh.
Hata before that 13, juu nikiwa shule nilikuwa na vidonda kwa mwili.
Eh. Oh, eh.
Ona sasa watu walikuwa wanajua, and then the family mali nimetoka, yeah, me the village society.
Mm. Mm. Na walikuwa wanasema nini exactly?
Watu at that hiyo, kwa hiyo watu hawakuwa wananipenda.
Mm. Mm.
Hadi tukiwa kwa class, yani sasa mnaweza kaa na mtu hivi, hawakuwa wananitaka.
Mm. Mm.
Nilikuwa lonely.
Mm.
Sikuwa na friends.
Mhm. Okay, sasa umegrow kama mtoto ako na hii ugonjwa, umekuwa mtu mzima. The reason why nilisema she is somebody that speaks or is vocal about HIV is because on TikTok niliona unaongelea sana HIV. Why did you decide to be very open with it? Like mbona uliona ni njia poa pia kuelimisha wengine na kuiongelea social media?
Wengine, yeah. Yeah, nilijaribu kufanya hivyo ili kujaribu kufunza sana mostly of youths wenye wanaambukizwa sana ni youths.
Eh.
Yani kuambia nini wasichana na wanaume wakuwe makini.
Mhm.
Kitu cha kwanza, jua status zako.
Mhm. Mm.
Ukipatana na mtu yani mwende mjulikane, unaona, usikae na mtu juu umemtrust, juu umependana, juu ako healthy kama mimi huwezi jua, unaona.
Mm. Eh. Mm. Mm. Huwezi jua, ni kweli? Eh, eh.
Yani wa take it serious, ni kitu yenye iko na kuna watu wenye wako kwa hiyo HIV wanaweza kuambukiza in a day, lakini unaweza kaa na mtu more than 10 years akose kuambukiza.
Mm. Eh, eh. Mm. I like the fact that unaongelea about hii miaka yote, your 10 years and whatever. As somebody that was born with it, kuna misconceptions zenye ziko huko nje ama kuna vitu zenye watu husema zenye zingine sio ukweli, zingine ni ukweli, that probably ziko huko na watu wanafikirianga ni ukweli na sio ukweli.
Kitu ya muhimu sana ni kumeza dawa yako at the, yani kwa ile masaa.
Eh.
Kama mimi namezanga saa 2 sharp, niko na alarm ya mimi yangu ni asubuhi saa 2.
Eh. Asubuhi. Aha.
Hata kama nikijua saa 2 sitakuwa kwa nyumba, mimi hubeba kwa bag.
Mhm.
And then nimeset ka alarm inalianga na meza.
Mhm.
Place yote si, yani siku hizi siogopi hata kama ni kwa gari wapi.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Yeah.
So tutaendelea na hii story yako immediately after this break. And just to remind you that you can join the conversation on YouTube, subscribing to our YouTube channel across all our social media platforms. Unatupata na at Urban TV. So yeah, stick around. Hello and welcome back to Queens of Change right here at Urban TV, igniting youth culture with me, your host, the Christy. Now today naongea na mrembo anaitwa Sharon Lastborn. Before tuende kwa hiyo break, nilikuwa nimekuuliza about kama kuna zile misconceptions zenye watu wanaamini zenye sio ukweli, lakini juzi nimeona USAID wame pull out their funding from this thing, and I believe HIV is one of the projects zenye zinafundiwa na hao watu. Hii inamaanisha in the long run kuna watu wenye hawatapata hii funding. Kuna watu wenye hizo madawa, kuna mtu mwenye probably ako na familia, alafu iwe kama wewe ako na watoto wenye wamezaliwa na huu ugonjwa.
Hizi madawa, dawa.
What do you think itakuwa the future of patients wa HIV if at all you said hawatarudisha usaidizi wao?
Madawa. Mi najua obvious haziwezi kosekana.
Ni kweli.
Ha?
Eh.
Juu kwa sai night tukienda, hata mi last time nilikuwa clinic, nilipewa tu dawa zangu kama kawaida, najua zitakuja.
Mhm. Mhm.
Sasa wale wenye tunaishi kwa hiyo, tusikuwe na uoga guys.
Mhm. Mhm.
Yeah. Tuamini tu God, ni kuamini Mungu, zitakuwa.
Na
Haziwezi kosekana.
Na kuna story nilikuwa nime highlight before in the previous segment where social media umekuwa very vocal about it. What is like, ni nini nakutianga nguvu?
Nguvu.
Kuna watu wenye wanakujanga kwako wanashare story zao, ama kuna ule mtu ashai kuja akakwambia, "Eh, by the way, juu yako kufanya hivi na hivi niliweza nikaenda nikapimwa ama nimeendelea kunywa dawa zangu."
Sasa mimi sasa ndo nikuwe kwa hiyo sasa kuna msichana mmoja mwenye alinitia nguvu, unaona?
Mhm. Mm.
Huyo msichana hata ako HIV amezaliwa nayo.
Aha.
Sasa mimi yani sasa nilikuwa nampenda kumwatch sana.
Mhm.
Sasa nilikuwa nikipenda kuwatch za Doreen na huyu Stella, unaona?
Mm. Eh.
Sasa Stella alikuwa rafiki yangu sana, tulikuwa tunashare.
Mm.
Akaniambia mbona na wanapenda kuogopa ogopa. Sasa mimi hiyo siku sasa nikiwa tu job, nikapost picha moja.
Eh.
Hiyo picha yangu moja ndio ilitrend.
Eh. Eh.
Watu wengi hawakuamini.
Unaona?
Eh.
Sasa hapo ndo nikaanza sasa kujitia nguvu and then niko na my cousin Ashamabia, anakuanga na mimi, ananisupport, yeye ananiambia tu yani we usi give up, endelea.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Chenye tu na umeanza hivyo usi give up, kuna God ndiye anajua sababu gani ndio umeamua kwa saa hii, si hapo nyuma.
Mhm. Mm.
Pia mimi namwambia tu ni God sees, si ndio?
Eh, eh.
Ananitianga nguvu sana.
I think tukiongea na wewe hata nyuma ya kamera umetaja God sana. Naweza taka kukuuliza hii kuishi na hiyo ugonjwa imekushape aje kama mtu? Ni, like inakufanya, how has it impacted you as a person?
Kwa hivyo chenye tu naweza, yani ndio imenitia nguvu, si ndio?
Mm. Eh.
Eh, juu nimeza watoto wangu wako negative, baba yao watoto wangu wote wako negative, sio baba moja, ni tofauti.
Ah. Mhm.
Haya, and then yani venye nimeishi na hiyo miaka na bado yani ninajiamini nitafika 80 years.
Eh. Mhm.
Yeah.
I like the fact that umesema watoto wako na baba ya watoto wako wako negative. As somebody living with this disease, how are you able to have relationships na watu? Like ukipata na mtu unakuanga open kumwambia uko nayo, na ukishamwambia what is the feedback like? Kuna mwenye atasema tu ni sawa, ama kuna mwenye atakuwa anaogopa. Relationship zako zimekuaje?
Eh, hapo nyuma, but mi hapo nyuma nimekuwa ngumu, sikuwa naambia mtu I'm hivyo, unaona I'm HIV, mi nilikuwa nanyamaza.
Eh. Uh-huh. Eh. Mhm.
Juu obvious tukikaa na mtu kwanza namsoma mind, unaona?
Mm. Mm. Eh. Mm.
Ya kwanza silifail.
Eh.
Sasa mi ya huyu ya pili haki nilimkosea, nilimficha for one year, sikumwambia status zangu I'm HIV.
Mhm. Mm. Aha. Lakini aliipata ama hakupata?
Hakupata hadi hakupata.
Hakupata. Eh.
Sasa to the moment nilimwambia
Lakini it's important kusema that ukishajua uko nayo unaambia mtu, mkipatana usimfiche, mtu wako ni wako.
fiche hapo, yani nilimpenda and then nilikuwa na ile kauoga nikimwambia ataniacha, unaona.
Eh. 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 Eh.
Sasa mimi tukakaka nikamwambia nikiwa sa one year and a half hadi nikiwa na ball.
Mm. Ndio ukamwambia.
Msee aliniacha hadi na mimba.
Aha. Aha.
Sasa hapo tukachana, hakuamini, alikuwa nakijipima weekly weekly, akaniambia, "Hey, na mbona unajipima sipati?"
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikamwambia the truth by the way, akaniambia, "Aki si ungeniambia tu kweli, juu hata wewe asingekuacha."
Mm.
Nikamwambia aki tu ni uoga, unaona.
Mm. Eh. Eh.
Lakini but kwa sahii tuko na yeye,
Na ako sawa. Yeah, ako negative.
ako sawa, ako negative.
Eh. Ah, hiyo ni poa. And I feel like it's important pia kusema historia umepata watoto wako negative. Ulikuwa unaogopa ukipata watoto pia wanaweza kuwa positive ama ilikuwa tu
Sasa mimi ile mafunzo, wala mimi sasa mimi napenda mafunzo sana. Kuna hizo semina nikisikia hizi mafunzo mimi siwezi kosa.
eh. Mm.
Mimi naenda hizo mafunzo and then sasa hapo ndo tunajifunza more.
Mm. Mm.
Sasa mimi hapo sasa mahali pa kupata mimba, nikizaa mtoto obvious, so obvious yule daktari atajua, nitamwambia niko na hivi na hivi ili anizalishe vizuri.
Mm. Mm. Eh.
After kuzaa mtoto kuna dawa yenye atapewa akitumianga.
Mm. Okay.
Yeah.
Okay.
That's why watu wangu wako poa. And then sasa mimi kwa hiyo harakati, kwa hiyo njia, pia mimi nameza dawa zangu vizuri na kunywa maji na kula poa.
Eh. Mm. Eh. Unakula poa. Eh. Hiyo ndio inamata.
Na maisha inasonga.
Eh. Aya, sawa sawa basi, I think we are going to be going for our second break and then tukirudi utasaidia watu kufikiria kama mtu amepewa vile atakuwa, au rather ameambiwa ako na hii kitu vile ataishi nayo, hiyo kutoficha watu after the break. Remember guys, you can join the conversation right here at Urban TV by subscribing to our YouTube channel. Click on the notification bell so that you do not miss out every time that we upload. Like, share, and comment. Welcome back, viewers. If you're just joining us, in studio with me is a lovely lady. I like to say you're living positively with life.
Yes.
Her name is Sharon Lastborn. We were just having a conversation about yeye kujua alikuwa na HIV from a very young age. She was born with it. Sharon, wacha nikuulize, if life turned out differently, kama ungekuwa negative, what would you be doing differently that you're doing right now, ama kitu yenye hufanyi sahi?
Oh, pia mi nilikuwa I can't blame my mother.
Yes.
Obvious ni vitu za past zilisha happen.
Mm, mm,
Siwezi jua ni kwa nini zili happens.
mm,
Lakini mimi nashukuru tu Mungu, madawa tu zitakuja obvious, nikuzimeza tu vizuri na life inaenda, unaona?
mm. Amen. And maybe uangalie ile kamera Uambie kuna mtu sahii mahali ameenda VCT amepimwa ama ameenda hospitalini akapimwa akaambiwa ako nayo. Huu unaweza muadvise aje how to go about it, like umtie moyo ndio pia sioni ako peke yake. Unajua vitu kama hizo si kitu utambo uko nao uende ukaambie watu. So angalia kwa ile kamera, umtie nguvu, uongee na yeye, umwambie zile steps anapasa kutake now that amejua ako nayo.
Haya, hi, habari zenyu. Kwa wale watu wenye bado na wajui status zenyu, kitu ya kwanza chukua wewe na partner wako mwende hosi mkajue hali yenu, na kama mkienda huko yani mmoja wenu apatikane ako na ukimwi, usi give up na life. Kitu ya kwanza ni kujikubali. Kama mimi Sharon nilishajikubali, natumia dawa zangu vizuri. Hata wewe tu jikubali, utumie dawa zako vizuri na ufuate maagizo ya daktari. Hiyo ndio kitu ya kwanza by the way. Ufuate maagizo ya daktari venye atakwambia ndio unafuata. Usisikize mambo za watu huku nje, mambo sijui utakufa, mambo sijui utafika miaka ngapi. Hapana. Hebu imagine mimi sasa naelekea 25 nikiishi na ukimwi.
Na ulizaliwa nayo.
Ona hata mtu hawezi jua by the way.
Amen. And you're healthy.
Yes. Yeah. Nakula poa, nafuatanga maagizo za daktari mimi. Yeah. Hiyo naweza sema, naweza mwambia huyo mtu mwenye bado hajijui. Usitrust mtu yote. Ha? Kwa watu wenye wanataka kujua more about me, niko pale TikTok Sharon Lastborn, unaweza ni follow, niko pale FB pia Sharon Lastborn. Subscribe pia my YouTube guys, ndio nilifungua juzi Sharon Lastborn 03. Nawapenda sana by the way. Ukiwa na shida fulani, niko pale TikTok, namba iko pale, unaweza nipigia tunaongea. Baadhi msaidia watu. Mimi sinanga ile roho ya pana. Unapata kama msee anakupigia anakwambia tu advice, namwambianga tu ukweli.
Okay, so that has been Sharon Lastborn right here at Queens of Change. These are the kind of stories we want to tell, stories that impact you. So if you're there and you just watched this episode, it's very important to know your status and of course to know the way forward after that. Other than that, thank you so much for tuning in. As always, we're shooting right here at Pridine Azua. I don't need to speak much, but you can see how much we are glowing at the ambience of this beautiful environment. It's a very nice place that you could hop on for a drink or a plate of food. Of course, we are located, not we, they are located just 20 minutes from JKIA using the expressway. So be sure to visit the place. We're like 15 minutes from Wilson Airport again, so it's not very far away from CBD. So thank you so much for tuning into this episode. Until the next one, bye-bye.